Reductions that are.
Shukran Patrick kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tujielekeze Tanzania ambapo rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan amelihutubia bunge la nchi hiyo ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu aapishwe kuwa rais baada ya kifo cha mtangulizi wake John Pombe Magufuli. Katika hotuba yake ambayo imetoa mwelekeo wa serikali juu ya namna itakavyotekeleza majukumu yake, ameelezea kuwa ataendeleza yale yote yanayotakiwa kufanyika, hasa aliyopangwa kutekelezwa na aliyekuwa rais Dr. John Magufuli, ikiwemo miradi mikubwa ya kimkakati, kukuza uchumi, viwanda na kusimamia rasilimali za taifa.
Tutajitahidi kuwekeza katika kilimo cha biashara, kuongeza uzalishaji wa mbegu bora kwa kuongeza uwekezaji kwa taasisi za serikali za TARI na ASA ili zizalishe na kuhamasisha matumizi ya mbegu bora kwa wakulima. Taasisi hizo tutazipa fedha za kuanzia kama mtaji na tutazitaka ziendelee kuzalisha kibiashara. Shughuli nyingine kwenye sekta hii ni upatikanaji wa mbolea ya kutosha na kwa wakati, kuboresha afya ya udongo, kukuza huduma za utafiti na huduma za ugani, kujenga masoko imara kwa kujenga miundombinu na mfumo wa kuwezesha uuzaji wa mazao ya kilimo nje ya nchi yetu, pamoja na upatikanaji wa mikopo yenye riba nafuu,
Hata hivyo, Rais Samia hakuwa na jipya kuhusu jinsi serikali yake itakavyopambana na janga la korona, isipokuwa kurudia kuwa ameunda tume ya wataalamu itakayoishauri serikali jinsi ya kupambana na janga hilo. Lakini aliwataka Watanzania kuchukua tahadhari zinazotolewa na taasisi za ndani na za kimataifa katika kupambana na virusi hivyo. Pia amegusia ustawi wa demokrasia na shughuli za kisiasa ambazo ni baadhi ya maeneo yaliyokuwa na changamoto nyingi nchini humo na kupigiwa kelele na wanaharakati na masuala ya haki za binadamu ndani na nje ya Tanzania pamoja na vyama vya siasa vya upinzani.
ili kwa pamoja tuweke mwelekeo wa kuendesha shughuli za kisiasa zenye tija na maslahi kwa nchi yetu. Katika hatua nyingine, tutashirikiana pia na mhimili wa mahakama katika kuimarisha mifumo ya utoaji haki, ikiwemo kuendelea kujenga miundombinu ya mahakama, kuongeza idadi ya majaji na mahakimu na kukuza matumizi ya TEHAMA ili kuongeza kasi ya kusikilizwa au usikilizwaji wa kesi na uwekaji mzuri wa kumbukumbu za mahakama. Niombe mahakama kupitia Jaji Mkuu kwamba vyombo vya utoaji haki vijielekeze zaidi au zielekeze nafsi zao zaidi katika kutenda na kuhukumu yaliyo ya haki kwa wananchi.